Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Michezo na burudani, in talent we trust.
Do it for the money.
Uhusiano wa aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Sports Club Barbara Gonzalez na Simba Sports Club uko vipi sasa hivi, na vipi kuhusiana na zile kauli au yale maneno ambayo yanasambaa sana katika mitandao ya kijamii kwamba kuondoka kwa aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Sports Club mwanadada anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez kumepelekea kusuasua kwa Simba na kushindwa kufanya vizuri katika michuano ambayo wamecheza hivi karibuni. Simba Sports Club wametoka kuondolewa na kuaga rasmi mashindano ya CAF Confederation Cup, ligi ya mabingwa barani Afrika, mbele ya Al Ahly ambao waliwatesa kwa kuwapa kipigo cha goli 1 huko nyumbani, huku kwao wakiwapiga tena 2-0. Na mara baada ya hapo Simba Sports Club kurejea nyumbani na kuweza kuchezea kichapo cha goli 1-0 ikiwa ni kwa mikwaju ya penalti 6-5 dhidi ya Mashujaa FC kule mkoani Kigoma. Haitoshi, Simba katoa suluhu ama katoa sare na Ihefu Mbogomaji. Bado Simba huyu huyu anachezea kichapo tena mbele ya watano wa jadi da Young Africans. Maneno yamekuwa ni mengi sana mtandaoni, na huku wengi wakizungumza kwamba tatizo la Simba Sports Club kushindwa kufanya vizuri ni kutokana na kuachana na aliyekuwa CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez. Sasa nanukuu kama ilivyoandikwa, ni posti ambayo Harmonize ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, pia ameshare katika Facebook page na Insta Stories. Anasema tatizo lilianzia hapa. Na kumbuka nyakati za Simba ya CEO Barbara Gonzalez. Ndugu zangu watani, mnayo nafasi ya kujiuliza. Ni swala la kuheshimu mwanamke tu na kumpa heshima. Siamini kama Barbara Gonzalez hana mapenzi na Simba tena, kwa sababu nakumbuka jinsi alivyopigania timu yenu. Mtagi Mo Dewji mara nyingi uwezavyo kama unaipenda timu yako na unaamini tatizo ni usajili tu, ila Simba sio mbovu. Lakini pia kuna posti nyingine hapa ambayo waliposti East Africa TV.